Karibuni tena katika darasa letu, tutakwenda kuelekeza jinsi gani ya kusuka vitunguu hivi vya star au ya pembe tatu. Na utakata tu kimstari kibutu chako, kisha utaanza kusokota. Huyu anatumia mkono wa kushoto na usokotaji wake utakuwa ni clockwise. Yes. Kwa utasokota kisha mara mbili, mara ya tatu utaachanisha nywele yako na kuanza kuisuka kama kibutu sasa tu cha kawaida. Yeah. Kisha achia sasa, utaanza kusuka kibutu chako. Nywele zako zigawanyishe sehemu tatu hivi. Vibutu hivi ni vikubwa na kukumbushe. Utaachia hivi na utaanza kusuka. Ya mwanafunzi wetu Merina bado anaendelea na mazoezi. Kwa wale ambao mnamfuatilia Merina, bado anaendelea na mazoezi yake tu ya kila siku. Nitakuonyesha tena usokotaji upande wa chini kwa wale ambao mnatumia mashoto. Nadhani pia mnaweza mkashare ujuzi na Merina. Yes. Utaachanisha nywele yako tu kama hivi, moja itakuwa kubwa, moja itakuwa ndogo. Kisha utaenda utapachika pale kwenye nywele ambayo unatamani kuisokotea na kuanza kusokota sasa kama hivi. Sokota vizuri, kisha anza kusuka nywele yako. Kisha utaachanisha nywele yako kama hivi. Na kuanza kusuka kuelekea upande wa juu. Ya, kwa utasuka. Ya, usukaji ni wa kawaida tu na ndio usukaji ambao tutatumia kusuka nywele yetu yote. Ya, hakikisha unaposuka basi nywele yako isiwe na manundu manundu. Na anayesuka ni mwanafunzi wetu. Tutazidi kuwaonyesha maendeleo hapa hapa jinsi ya kusuka nywele tofauti tofauti. Yes, ukataji ulikuwa ni nywele ya sambusa, yani kitunguu cha V. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, Instagram Farida Makeup Artist. Bye bye.